Tunaendelea na darsa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan juu ya kukumbushana masala mbalimbali yanayohusiana na mwezi huu, lakini masala ambayo pia yana mchango mkubwa sana katika kumwelekeza mwanadamu awe ni kiumbe bora zaidi, awe ni kiumbe ambaye ni mtukufu zaidi katika maisha ya dunia. Leo mada yetu ni awsafil anbiya. Tutaeleza sifa mbalimbali zinazowahusu manabii, kwani tumeichagua mada hii ili kuwakumbusha Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwamba manabii si watu kama sisi. Manabii ni watu maalumu ambao Mwenyezi Mungu amewachagua kwa ajili ya kuja kuwatengeneza binadamu, kuwawekea mazingira mazuri anayotaka Mungu katika maisha yao, lakini pia ndio viumbe peke yao ambao wanatakiwa wapate maelekezo kwa manabii. Sasa leo tumeichagua mada hii kuzungumzia sifa mbalimbali za manabii ili kuwakumbusha watu kwamba hawa manabii ndio viumbe wa kipekee sana katika maisha yetu. Lau kama si uwepo wao na kutufikishia mafunzo mazuri ambayo Mungu amewateremshia kisha akawaelekeza watufikishie sisi, basi wanadamu wangekuwa ni zaidi ya wanyama. Wanadamu wangekuwa na maisha zaidi ya viumbe wengine. Kwa hivyo, kwa kuwepo manabii ambao wana sifa maalum, sifa za kipekee, ndio ukaona maisha ya wanadamu leo ni maisha mazuri, ni maisha ya kiutu, ni maisha ya heshima katika dunia yao, kwa sababu ya uwepo wa manabii, tena manabii ambao wana sifa nzuri. Sasa mada yetu leo insha Allah tutajaribu kuashiria sifa mbalimbali za manabii ambao kwetu sisi ni lazima tuzifuate na tuzifanyie kazi sifa hizo. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatuma manabii kwa lengo moja tu, liyuti'uhum wa yahtadu bihim, ili wanadamu wengine waweze kuwatii manabii na waweze kupata mwongozo kutoka kwao. Haya ndiyo malengo makubwa ya Mungu kuwaleta manabii katika maisha yetu, sisi tuweze kupata mwongozo kutoka kwao, lakini pia tuweze kuwa ni watiifu kwao. Kwa hivyo basi ni lazima hawa manabii wawe na sifa maalum. Kama ni watu ambao sisi tunapata mwongozo kwao, kama ni watu ambao sisi ni lazima tuwatii, hawa manabii ni lazima wawe na sifa maalum, sifa ambazo tena ni nzuri, mumtaza, nzuri. Sio sifa tu, lazima hawa manabii wawe na sifa nzuri madhubuti. Kwa nini hawa manabii wawe na sifa maalum? Ni kwa sababu ili watu wengine na viumbe wengine waweze kuyakubali maneno yao. Kama nabii atakuwa na sifa mbaya kisha akawaendea watu wake kuwafikishia maneno ya Mungu, watu hawezi kukubali. Watamwambia nabii kwamba wewe una sifa hizi na hizi ambazo ni mbaya, halafu unatulingania sisi mambo mazuri, na kuwaje? Kwa hivyo wanadamu hawatoweza kumkubali nabii kama nabii huyo au mtume huyo atakuwa na sifa mbaya. Kwa hivyo ni lazima manabii wawe na sifa maalum nzuri ili watu waweze kuwakubali manabii, lakini si kuwakubali tu, bali waweze kuyafuata maneno yao, wayatumainu bihim, na nafsi zao akili zao ziweze kutulizana kwa hawa manabii. Ndio maana leo tumeamua kuwazungumza au kuzungumza sifa za manabii kwa lengo la kuwakumbusha watu ya kwamba hawa manabii wana malengo ya kuletwa hapa duniani. Hawakuletwa tu kwa maslahi yao, bali wameletwa kwa lengo la kuwaelimisha watu na watu waone hawa manabii kwamba ndio viumbe ambao wana sifa nzuri kuliko viumbe wote. Sasa hawa manabii, ndugu zangu, lau kana al-anbiya'u murtakibina lilmaasi wadhunub, lau ingetokea hawa manabii wakawa wanatenda madhambi, wakawa wanatenda maasi, lau ingetokea hivyo, tunaamini manabii hawafanyi dhambi, manabii hawana makosa. Kama kuna kosa ambalo wewe unalifahamu kwa nabii, basi umelielewa vibaya. Hilo sio kosa wala sio dhambi hiyo. Sasa kama tunafahamu kwamba manabii hawana madhambi, manabii hawafanyi maasi, hawamkosei Mungu wao, basi lau ingetokea nabii akawa na dhambi na maasi, au manabii wakawa wanatoka katika vizazi ambavyo ni vichafu, wamezaliwa katika majumba ya watu wanaofanya maasi. Lau nabii akatokea kwa mtu ambaye amemzaa nje ya ndoa mathalan, lau ingekuwa ni hivyo, au nabii akatokea katika familia ambazo ni familia za kumpinga Mungu, basi lingetokea jambo ambalo ni baya zaidi, nalo ni la ya'tamiduna alaihim, watu wasingewategemea manabii. Lau kana kwamba manabii wangekuwa wanafanya madhambi, lau wangekuwa wamezaliwa katika familia ambazo ni familia chafu, lau manabii wangetokea katika majumba ambayo ni ya watu wa kumpinga Mungu, basi hawa alotumwa kwao wasingemtegemea huyu nabii kabisa. Kwa hiyo kingetokea kitu ambacho kinaitwa fatabtilu faidatul bi'tha wan-nubuwa, ile faida ya utume na ile faida ya kutumwa na Mungu hawa manabii isingekuwepo, kwa sababu kutumwa kwao kusingekuwa na mantiki yoyote. Kuletwa kwao manabii hapa ulimwenguni kusingekuwa na faida yoyote, kwa sababu wao wanamwasi Mungu, wao wanafanya madhambi. Sasa faida ingetokea wapi? Kwa hivyo pasingekuwa na faida yoyote lau kama wangekuwa manabii wanatokea katika familia hizo tulizozitaja. Kwa hivyo sifa ambazo zinawalazimu manabii kwa hukumu ya kiakili na kwa hukumu ya kisheria, sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Yaani miongoni mwa sifa ambazo zinawalazimu manabii, ambazo ni lazima manabii wawe nazo kwa kutumia akili ama kwa kutumia sheria za Mwenyezi Mungu, yaani vitabu. Jambo la kwanza kabisa ni al-isma. Kuna kitu kinachoitwa isma. Isma ni nini? Ni kile kitendo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwazuilia manabii, kuwakinga manabii kuepukana na kufanya makosa. Binadamu tunayo matatizo yetu sisi kama wanadamu, lakini manabii hawa wana kitu ambacho kinaitwa isma. Isma ni kule kuzuilika na kuhifadhika, kuepukana na kumkosea Mwenyezi Mungu. Yaani kuna yale madhaifu ya kibinadamu ya kawaida hawa manabii hawana. Mfano, kusahau. Hakuna mwanadamu ambaye hasahau. Unaweza ukafanya kazi fulani, lakini ukashangaa baadaye umesahau kukamilisha kitu fulani katika kazi yako unayoifanya. Sasa mapungufu haya tunayo sisi wanadamu wa kawaida, lakini manabii hawana hilo. Manabii hawasahau. Leo tumechagua mada yetu hii kwamba sifa za manabii ambazo zinawastahili manabii tuziseme, ili wewe na mimi ambao ni binadamu wa kawaida tusije tukajifananisha na manabii. Wapo watu leo wanasema mitume ni sawa na sisi, manabii wa Mungu ni sawa na sisi, kwa maana ya kwamba matendo yetu ni sawa na ya kwao, tabia zetu ni sawa na za kwao. Wapo watu wenye imani hizo. Sasa tunawaambia manabii hawako hivyo. Manabii wanazo sifa zao maalum ambazo sisi wanadamu wa kawaida hatuna. Manabii wao Mwenyezi Mungu amewazuilia kukosea, lakini sisi hatuna hiyo sifa. Utajifanya hukosei, lakini baadaye unaweza ukajikuta wewe unakosea. Kwa hivyo sifa ya kukosea tunayo sisi wanadamu wa kawaida, lakini manabii wao hawana hicho. Sasa ndio maana katika sheria tunaambiwa anna al-anbiyaa mamnuuna wa mahfudhuna bilutfi llahi ta'ala an irtikabi dhunubi wal qabaihi. Ndio maana tunaambiwa katika sheria zetu sisi Waislamu kwamba manabii wote wamezuilika na wamehifadhika kwa ile huruma ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amewahurumia manabii na akawazuilia wasifanye madhambi kwa maslahi ya viumbe wengine. Kama tulivyosema kwamba lau ingetokea manabii wakawa wanamuasi Mungu, basi hawa manabii wasingekuwa na faida na sisi, wasingekuwa na faida. Leo hii chukulia mfano kwamba rafiki yako ambaye pengine unamwamini sana kwenye maisha yako, wewe mwanadamu wa kawaida, rafiki yako anakukosea, rafiki yako akawa na mapungufu ya kukutukana mathalan, au kukukosea kosa lolote. Huyu rafiki yako ambaye ana mapungufu haya ya kukukosea wewe, katika nafsi yako unaweza ukamuondoa kabisa, unaweza usiwe na imani naye kabisa. Sasa lau kama manabii wangekuwa na mapungufu hayo, hivi kweli sisi Waislamu ama umma mwingine wowote ambao umefikiwa na manabii, kweli wangemwamini nabii huyu? Wangekuwa na heshima naye? Wasingemwamini, wangemdharau, Na hata kile anachopewa na Mungu awaletee wanadamu wengine, basi kisingekuwa na faida, watu wasingekiamini kitu hicho. Kwa hivyo manabii wa Mwenyezi Mungu munazzahuna anil khata'i wal laghawi was-sahwi wan nisyan, manabii hawa wametakaswa kuepukana na kukosea, kuepukana na kufanya mambo ya kipuuzi, kuepukana na kusahau na mapungufu mengine yote ambayo binadamu tunayo. Hawa manabii sifa yao kubwa, wamelindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuepukana na sifa hizi mbaya. Lakini hatuyasemi tu haya kwa kujifurahisha kwamba manabii ni watu wa kipekee, manabii wamelindwa na Mungu. Hatuyasemi haya kwa kujifurahisha. Zipo dalili nyingi ambazo Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe amezisema ndani ya kitabu chake kitukufu, yaani Qur'an na vitabu vingine, juu ya kuwatakasa manabii. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Suratu Nisa aya ya 64, pale Mwenyezi Mungu aliposema wama arsalna min rasulin, na hatukumtuma mtume yeyote illa liyutaa biidhnillah, isipokuwa tumempeleka na tumemtuma ili watu wakamtii, watu wakampe heshima. Sasa kama umetumwa, kama Mwenyezi Mungu amemtuma nabii ili akapate heshima za watu, ili akapate utii wa watu, haiwezekani nabii huyu awe na mapungufu, haiwezekani mtume huyu awe na kasoro ya aina yoyote, kwa sababu ikitokea ana kasoro huyu nabii, basi watu hawatomtii mtume huyu, watu hawatompa heshima nabii huyu. Ndiyo maana leo tunasema ndugu zangu, laulahu au laulahum, yani al-anbiya, lau kama si hawa manabii, ma kunna, tusingekuwepo sisi wanadamu wa kawaida. Lau kama si uwepo wa manabii katika maisha ya wanadamu wa kawaida, basi sisi wanadamu wa kawaida tusingekuwepo, kwa sababu tungeishi kama vile wanyama, tungewindana, tungeuana, tusingeheshimiana, tungekuwa ni zaidi ya wanyama. Sasa kwa kuwepo hawa manabii, ndio ukakuta maisha ya wanadamu ni mazuri namna hii leo, kwa sababu ya mafunzo walotuletea na zile tabia njema ambazo wameamrishwa na Mungu waje watufundishe sisi kama wanadamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, Suratul Hashr aya ile ya 7, Mwenyezi Mungu anasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, alichowaleteeni mtume basi kichukueni, chochote alichowaleteeni mtume. Sasa lau kama manabii wangetuletea tabia mbaya, ina maana tungewatii katika tabia mbaya. Lau kama manabii wangetuletea kuuana, basi leo ingekuwa tunauana. Lakini manabii kwa kuwa hawajapewa sifa ya kuuana, kwa kuwa hawajapewa sifa ya tabia mbaya, ndiyo Mungu akatuambia walichokuja nacho manabii au alichokuja nacho mtume kichukueni, wala msiwe na wasiwasi. Usichague katika mambo ambayo mtume ameyakuja nayo, ameyaleta, usichague lolote lile, chukua. Kama amekuletea utaratibu wa kula mzuri, fuata utaratibu huo. Kama amekuletea utaratibu wa kuvaa vizuri, basi vaa vizuri. Kama amekuletea utaratibu wa kuwaheshimu watu wengine hata wasiokuwa na dini, Fuata utaratibu huo, waheshimu watu hao. Kwa hiyo tumepewa ruksa na Mwenyezi Mungu kuyachukua yote ambayo mitume wametuletea. Ruksa hiyo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wama nahakum anhu fantahu, alichowazuilieni mtume nyinyi kiacheni. Yani kwa maana ya kwamba yapo baadhi ya mambo mabaya ambayo mtume ameyaona akawaambia wafuasi wake na watu wake kwamba msiyafanye hayo mambo. Mungu anatuambia yaacheni, msifanye, kwa sababu mkiyafanya yana madhara. Yeye mtume mwenyewe ameyaona hayafai, kwa hivyo wewe usije ukathubutu kufanya. Ndiyo maana ndugu zangu tukasema kwamba manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanazo sifa maalum. Sio kila sifa tulionayo sisi basi anayo mtume. Sio kila sifa ambayo sisi tunayo basi anastahili kuwa nayo nabii. Hapana. Baadhi ya mambo ambayo tunayo sisi basi manabii hawana, kwa sababu yanawaletea kasoro katika maisha yao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alichowaleteeni mtume kichukueni na alichowakatazeni mkiache, kwa sababu ni kibaya. Kwa hivyo wao wanatambua zaidi mabaya, na ndio maana tukaambiwa hawa ni watu wakamilifu, ni watu waliokamilika. Sasa kwa kuwa wao wamekamilika, wanayatambua mabaya kabla hawajayafanya. Yaani mtume anaweza akajua kwamba tabia fulani ni mbaya kabla hajaifanya, na ndio maana wanatukataza tusifanye. Bas mitume falau irtakabul maasi, lau wangelikuwa wanafanya maasi manabii wa Mungu, yajibu itaatuhum fiha wa hadha mamnuu. Lau kama manabii wangekuwa wanafanya maasi, ingekuwa ni lazima sisi tuyafuate na tuwatii katika maasi hayo, na hili ni jambo ambalo haliwezekani wala halifai kabisa kwa manabii. Kwa hivyo manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni watu waliokamilika, ni watu mamnuuna anil khata'i, wamezuiliwa na kufanya makosa. Na ndio maana leo sisi Waislamu tuna kitu kinachoitwa maulid. Hiki tunachokifanya sisi Waislamu kina falsafa kubwa sana, kina mantiki kubwa sana katika maisha yetu. Tunaposherekea mazazi ya mtume au kuzaliwa kwa mtume, tunasherekea yale mafunzo mazuri alokuja nayo mtume. Ndiyo maana yake, ndiyo falsafa ya maulid, kwamba unataraji wewe kuwepo kwa mtume ni ishara nzuri ya tabia njema, yaani ni ishara nzuri ya kuwepo tabia nzuri katika maisha ya watu, ni uwepo wa maadili katika mazingira ya maisha ya watu. Ndiyo maana ya kuzaliwa mtume. Kwa hivyo kuzaliwa mtume ni kuzaliwa kwa ustaarabu wa binadamu katika maisha yake. Kuzaliwa mtume ni kuzaliwa kwa maadili mema katika maisha ya watu. Sasa kwa nini uogope kusherehekea maulidi? Kwa nini uwe na hofu na maulidi? Ndugu zangu, manabii wao ni mutahharuna, ni mamnuuna anil khata'i wal khaba'ith. Manabii wao ni watu waliotoharishwa, waliotakaswa na Mungu, kwa ajili ya kuwepo maadili mazuri katika maisha ya watu. Dalili ya pili ya sifa nzuri za manabii ni kwamba manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaamini kwamba wao ni uswatun fi kulli shay'in sadara minhu. Manabii wote wao ni kiigizo kizuri katika kila kitu kinachotokea kwao. Manabii wote, yale yote yanayotokea kwao kwetu sisi ni kiigizo, yaani ni jambo zuri ambalo yatakiwa sisi tuliige kutoka kwao. Kila kitu ambacho kimetokea kwao sisi ni kiigizo kizuri. Ndio maana unaona hata kuzaliwa kwa manabii kwetu sisi ni kiigizo kizuri. Kazi fulani au jambo fulani ambalo amelifanya nabii, basi kwetu sisi ni jambo jema, lina maslahi kwetu, lazima tulifanye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratul Ahzab ile aya ya 21, Mwenyezi Mungu anasema lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mna nyinyi Waislamu kwa mtume wa Mungu kiigizo chema, kiigizo kizuri. Mwenyezi Mungu anatusifia manabii hawa na kutuambia kwamba hawa manabii au huyu mtume tulionaye kwetu sisi ni kiigizo chema. Kwa hivyo haitakiwi kiigizo kizuri kiwe na kasoro. Kiigizo kizuri kikiwa na kasoro, basi ni lazima basi na nyinyi mfuate kasoro hiyo. Kwa hivyo kuwepo matatizo na makosa kwa manabii yanakuwa yanavunja ile falsafa ya kwamba manabii ndiyo kiigizo kizuri. Kwa hivyo hii ni sifa ya pili ambayo tunaiona ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa manabii wake. Sasa lau kama pangetokea madhambi au jambo lolote baya katika akili ya mwanadamu, akawa na hisia ya kwamba mtume fulani labda ana matatizo haya, nabii fulani labda ana makosa haya, la wajaba al-iqtida'u bihi, ingekuwa ni lazima kufuata hayo matatizo alonayo nabii fulani. Lau kama manabii wangekuwa na madhambi, wangekuwa na uwezo wa kufanya makosa, basi ingekuwa ni wajibu kwetu sisi kama wafuasi wao kuwafuata katika hayo makosa ambayo wanayafanya. Na hayo makosa na huko kufuata ambako tunaambiwa kama manabii wangekuwa na makosa, ingekuwa ni lazima sisi kuwafuata. Huko kufuata ima pangekuwa ni lazima au pangekuwa ni mustahab, yani ni suna. Yani ingekuwa kumfuata mtume alofanya makosa ingekuwa ni wajibu au ingekuwa ni sunna. Yani ingekuwa ni lazima wewe umfuate nabii alofanya makosa na ungeandikiwa thawabu. Yani kama mtume mathalan angekuwa na tabia mbaya, basi ingekuwa ni sunna na wewe uwe na tabia mbaya, wakati ni jambo ambalo halifai wala haliwezi kuingia akilini. Lau kama mtume angekuwa anafanya madhambi, angekuwa na sifa ya kusahau, basi ingekuwa sisi kwetu ni wajibu, ni lazima na sisi tuwe na sifa hiyo ya kusahau. Na ingekuwa kusahau ndio ni kupata thawabu. Sasa unaona ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hivyo hakuna sifa ya namna hiyo kwa watu ambao Mwenyezi Mungu amewachagua waje watuongoze sisi kama wafuasi wao ambao ni manabii alayhimussalam. Sifa ya tatu ya manabii Law irtakabu dhanban, lau wangelikuwa manabii wanafanya madhambi katika maisha yao, saqata mahalluhum min qulubi nnas fala yu'minuna bihim, wangekuwa manabii wanafanya madhambi, heshima zao mbele za watu wengine zingekuwa hakuna na watu wasingewaamini manabii. Kwa hivyo moja ya jambo ambalo linaondoa heshima ya mtu leo, hata kwenye haya maisha yetu tulionayo, moja ya jambo linalokuondolea heshima wewe ni kufanya madhambi, kumkosea Mungu. Watizame watu ambao wana sifa ya kuua watu, watizame watu ambao wana sifa ya kutukana watu leo katika maisha yetu. Tizama heshima zao mbele za watu wengine zikoje? Watu wanawadharau, watu hawawapi heshima zao. Kwa hivyo unaona sasa sifa ya kutenda dhambi, sifa ya kutokuwa na maadili mazuri kwa manabii ni sifa ambayo lau wangekuwa nayo basi heshima zao zisingekuwepo kwa wafuasi wao, na watu wasingewaamini manabii, wala wasingewatii manabii, wala wasingewaamini manabii. Kwa hivyo faida ya utume isingekuwepo, faida ya utume tusingeiona katika maisha ya manabii. Kwa hivyo hakuna nabii ambaye anatenda makosa, kwa sababu kutenda makosa, kutenda dhambi sio sifa ya manabii. Manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamezuilika kutokana na kutenda madhambi. Lakini jambo la nne, asababu liirtikabi dhunubi walqabaihi. Tizama sababu ya kutenda madhambi na kufanya mambo mabaya. Sababu, hata ukitizama leo, ukiwatizama watu leo katika maisha yao, ukatafuta sababu kwa nini hawa watu wanamkosea Mungu, kwa nini wanatenda dhambi, ukatafuta sababu ya kwamba kwa nini wanadamu leo wanafanya madhambi katika maisha yao, ukatafuta sababu, utaikuta sababu huwa aljahlu. Inawezekana ni ujinga wa kutokujua kwamba hii ni dhambi akaiacha, wa adamu lyaqin bihaqaiqi almaasi, na ima utamuona mwanadamu huyo hana uhakika ya kwamba anachokifanya ni maasi. Kuna watu leo ukimwambia kuua ni haramu, yeye katika nafsi yake haamini kwamba kuua ni haramu, yeye anajua kuua ni halali. Kuna watu leo ukimuuliza au ukamuuliza ya kwamba kwa nini unamtukana mwenzako, yeye atakwambia ya kwamba kutukana sio jambo baya, yani ni kulipiza kisasi. Sasa utakuta sababu za kutenda madhambi ima ni kutojua dhambi, kutokuifahamu dhambi, au kukosa yakini wa kuyatambua maasi. Kwa hivyo manabii wao wamezama katika elimu, wanajua, wana maarifa ya kutosha, wana yakini ya kutosha. Kwa hivyo wao hawafanyi madhambi wala hawatendi makosa. Mpaka hapa tumeshafahamu moja ya sifa za manabii wa Mwenyezi Mungu ni kulindwa kutokana, kuepukana na matatizo ya kibinadamu. Moja ya sababu za Mwenyezi Mungu kuwalinda na haya matatizo ya kibinadamu ni wao kupata heshima zao kwa wale wafuasi wao. Sasa baada ya kuona hilo, tutizame baadhi ya aya ambazo zinaashiria madhambi ya manabii.
Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake kuna aya nyingi sana, aya ambazo dhahiruha, ule uwazi wake, yani kwa haraka haraka ukiisoma aya hiyo utaona yadullu ala suduri dhambi min al-anbiya, inajulisha madhambi kwa manabii. Ukiisoma kwa haraka haraka. Sisi tumesema Mwenyezi Mungu amewalinda manabii kuepukana na makosa, kuepukana na kutenda madhambi. Lakini wewe Muislamu ambaye unaisomasoma Qur'ani mara kwa mara, unaweza ukaiona aya inayokuonyesha ya kwamba manabii wana madhambi, manabii walitenda madhambi. Sasa je, aya hiyo maana yake ni nini? Hiyo aya ambayo Mwenyezi Mungu anaashiria nabii fulani alitenda dhambi, hiyo dhambi ni dhambi gani? Kama tumesema kwamba manabii wote wamekingwa na kutenda makosa, je, hii dhambi aloisema Mwenyezi Mungu hapa ni dhambi ya namna gani? Sasa zipo aya, baadhi ya aya ndani ya Qur'an ambazo zinasema hivi. Moja ya aya hiyo ni aya iliyopo ndani ya Suratu Taha aya 121. Aya nyingine ipo ndani ya Surati Dhuha aya ya 7. Aya nyingine iko Suratul Fathi aya ya kwanza mpaka ya pili, inasema hivi: wa aswa Adamu rabbahu faghawa, amemuasi Nabii Adam Mola wake na akapotea. Tizama maneno ya Mungu ukiyasoma kwa haraka haraka na ukatizama tarjuma ya aya hii, utaona inaashiria Nabii Adam amepotea na Nabii Adam amemkosea Mola wake. Utaiona aya hii kwa haraka haraka inaashiria vitu hivyo kwamba Nabii Adam kumbe amemkosea Mungu. Nabii Adam kumbe baada ya makosa yake alipotea. Sasa huyu Nabii Adam ni mtume wa Mungu, inakuwaje yeye alimuasi Mola wake? Inakuwaje yeye alipotea Nabii Adam? Ndugu zangu, kama tulivyosema, uwazi wa aya hizi unaashiria hivyo. Lakini je, dhambi ambayo inakusudiwa hapo ni dhambi kama haya madhambi tulionayo, au kuna namna na maelekezo ya kuifahamu dhambi aliyoifanya Nabii Adam alayhi salam? Tutakuja kuona dhambi inayokusudiwa hapa kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Nabii Adam alayhi salam. Tutaashiria kupotea kwa Nabii Adam ni kwa namna gani, tutakuja kuona. Lakini aya nyingine katika Suratu Dhuha inasema wawajadaka dhallan fahada, tumekukuta wewe Muhammad sallallahu alayhi wa ali umepotea, kisha tukakuongoza. Hii ni aya, ni maneno ya Mwenyezi Mungu haya yanaashiria, yani kwa haraka haraka uwazi wake unaonyesha kwamba Bwana Mtume kabla ya kuteremshiwa kitabu alikuwa amepotea, dhalan, amepotea. Kisha baada yake Mwenyezi Mungu fahada, akamuongoza, akampa mwongozo. Sasa aya hii pia inaonyesha kupotea kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Sasa huku kupotea kwa mtume ni kupotea kwa namna gani? Wewe Muislamu, fanya utafiti, fanya bahthi, ujue mtume wako katika aya hii kinachokusudiwa ni kitu gani. Usichukue tu maneno ya juu juu kwamba mtume amepotea Mungu akamuongoza.
Nabii Adamu amemwasi Mwenyezi Mungu kisha akapotea. Usiwe na haraka haraka ya kuhukumu mambo kwa namna hiyo. Qur'ani wala haitafsiriwi wala haifahamishwi kwa staili hiyo. Jana tumezungumza katika darsa yetu tukasema ndani ya Qur'an kuna fasaha yake, ndani ya Qur'an kuna balagha yake, ndani ya Qur'an kuna misemo yake, kuna mafumbo ndani ya Qur'an, kuna misemo mbalimbali ambayo inaonyesha jambo fulani, lakini kinachokusudiwa ni kitu kingine. Sasa wewe Muislamu ni lazima utambue hilo. Wawajadaka dhallan fahada, tumekukuta wewe Muhammadi ni mwenye kupotea kisha tukakuongoza. Nini kinachokusudiwa katika aya hiyo? Tutakuja kuona ni jambo gani ambalo linakusudiwa hapo. Na je, ni upotevu kama huu tulionao sisi wanadamu wa kawaida, au kuna jambo linalokusudiwa na Mungu hapo? Kuna balagha gani ambayo inakusudiwa hapo? Ndani ya Suratul Fath pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna fatahna laka fathan mubina, hakika sisi tumekufungulia wewe Muhammad ufunguzi ulio wazi. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, ili akusamehe wewe Mwenyezi Mungu makosa yako yaliyopita na yajayo. Tizama katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaashiria kwamba atamsamehe mtume madhambi yake yaliyopita, yani kabla hajawa mtume kuna madhambi aliyafanya, halafu pia na baada ya kuwa mtume pia kuna madhambi atayafanya. Kwa hiyo Mungu hapa anasema atamsamehe. Je, madhambi haya ni madhambi gani? Ni dhambi ipi ambayo anaikusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sentesi hizi? Wewe Muislamu, jitahidi kufanya bahthi na uchambuzi wa aina mbalimbali wa kujisomea vitabu ili utambue ya kwamba Mungu anakusudia nini katika maneno haya. Ndugu zangu watukufu wa Islam na wale ambao si Waislamu, kwa kuwepo aya hizi ambazo zinajulisha uwepo wa dhambi za manabii, lakini pia ndani ya Qur'an zipo aya ambazo zinafahamisha kutokuwepo madhambi kwa manabii, kama tulivyoashiria hapa ya kwamba kwa manabii kuna maneno yanayoonyesha dhambi kwa manabii, lakini pia yapo maneno ambayo yanaonyesha kutokuwa na madhambi kwa manabii. Moja ya aya ambazo zinaashiria kwamba manabii hawana madhambi ni aya iliyopo ndani ya Suratu Najmi, aya ya kwanza mpaka ya 4, pale Mwenyezi Mungu aliposema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anaapa wan najmi idha hawa, na apa kwa nyota pindi zitakapodondoka. Ma dhalla sahibukum wama ghawa, hakupotea jamaa yenu huyo, yani Mtume Muhammad hakupotea. Kwa hivyo kama tumeambiwa huku nyuma kwamba Mwenyezi Mungu alimkuta mtume amepotea akamuongoza, huku anasema pia ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, hakupotea rafiki yenu huyu, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, wala hakuangamia. Kwa hivyo bwana mtume hapa Mungu anatuhakikishia kwamba hajapotea, na ndio maana tunasema Aya iliyopita inayoashiria kupotea kwa Bwana Mtume, huku kupotea sio jambo la kupotea ambako sisi tunakufahamu, ni swala ambalo ni dogo, tutakuja kulieleza huku nini maana ya kupotea. Kwa hivyo ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa, Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema Bwana Mtume huyu kwanza hajapotea, lakini anachokitamka ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In huwa illa wahyun yuha, isipokuwa anachokitamka yeye ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala si dhambi. Hivyo basi ndugu zangu, moja ya sifa za Bwana Mtume ambaye yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja ya sifa zake ni al-isma, ni kutokukosea, ni kutokufanya madhambi, ni kutokuwa na mapungufu ya aina yoyote ambayo wanadamu wengine wanayo. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Suratul Ahzab ambayo tumeshaisoma anasema, lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mna nyinyi Waislamu kwa mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kiigizo chema. Sasa dalili za kiakili ambazo zinajulisha juu ya umaasumu wao, juu ya kulindwa na makosa manabii, waliajli adami wujudi liikhtilafi fi alquran alkarim, na kwa sababu ya kutokuwepo migongano ndani ya Quran tukufu, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walau kana min indi ghairi llahi, lau pangelikuwa panatoka maneno haya kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, pangekuwa na ikhtilafu nyingi sana. Yani haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lau yangelikuwa yanatoka kwa mtu ambaye, lau yangelikuwa yanatoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, yani yakawa yanatoka ima kwa mwanadamu wa kawaida au yanatoka mathalan kwa majini au viumbe wengine, basi pangekuwepo na migongano sana. Ndio maana jana tulisema ya kwamba Qur'ani haina migongano, Qur'ani haina ikhtilaf, wala hakuna aya zinazogongana katika Qur'an. Jana tulizungumza kwa urefu na tukaashiria mambo mbalimbali juu ya ukamilifu wa Qur'an. Sasa hii Qur'an lau ingekuwa inatoka kwa kiumbe mwingine ambaye si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi pangekuwa na ikhtilafu nyingi sana. Sasa ni lazima turudi kwenye tafsiri ya Ahlul Bait alayhimus salam na tuwatizame wao wamezitafsiri vipi aya hizi ambazo tumezizungumza hapa na tumezisema hapa katika mazungumzo yetu haya ya leo. Ndugu zangu watukufu wa Islam na wale ambao si Waislamu mnaotufuatilia, leo tumejaribu kuonyesha ukamilifu wa manabii. Leo tumejaribu kuashiria sifa nzuri za manabii na tumeona kwamba manabii wote, bali manabii wote walikamilika, wameletwa kwa watu wao wakiwa wako kamili na wala hawana mapungufu ya aina yoyote. Kwa hivyo tutaendelea kuzungumza juu ya darsa hili na kuashiria madhambi mbalimbali ambayo tunaambiwa yapo kwa manabii. Wakati huo tukaona ndani ya Qur'ani kwamba hakuna madhambi yoyote kwa manabii, na tutafahamu vizuri kabisa kwamba Qur'ani ndiyo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanatuashiria na kutuelimisha juu ya ukamilifu wa watu hawa na kwamba manabii hawana mapungufu yoyote. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tena kuhudhuria vikao hivi na kuendelea kuyazungumza haya ili tuweze kupata maarifa na tuweze kukumbushana pale ambapo tumesahau, ili tuwaamini manabii hawa walioletwa kwa ajili yetu. Na bila shaka manabii hawa wana faida kubwa sana katika maisha ya watu. Ni lazima tuwape heshima zao, kwa sababu wao ndio watu wakamilifu katika maisha ya mwanadamu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusikia mazuri na kuyafuata, na tumuombe Mwenyezi Mungu pia atujalie afya na uzima, tuendelee kufanya ibada hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhan mpaka utakapoisha, ili tuweze kupata fadhila mbalimbali na utukufu wa mwezi huu na msamaha wa mwezi huu na yote ambayo ni mazuri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani insha Allah. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yarda, wa bihi nasta'inu, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.